Nguvu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini B yake nguvu ya Filipo katika dinari 200. B yake ni nguvu ya Filipo. We andika hata kama uelewi elewi. B yake ni nguvu ya Filipo katika dinari 200. Lengo langu tukifika mwisho utachagua uelekee upande gani. Bwana Yesu asifiwe. Nitazungumzia nguvu ya Yesu katika mikate mitano na samaki wawili iliyokuwa mikononi mwa kijana ambaye hata jina lake hatulijui. Lakini nitazungumzia nguvu ya Filipo katika dinari 200. Kwa hiyo utasikia ujumbe wangu na utakuwa unataka kugusa masuala ya uchumi kidogo, lakini pia utataka kugusa masuala ya uchumi kiroho, kwa namna ambavyo tunatembea na vile tulivyo navyo, na katika hali ya kumtegemea Mungu, katika hali ya kumtarajia Mungu. Na kabla sijaanza kukuambia nguvu ya mikate mitano mikononi mwa Yesu, nikusemeshe juu ya mahali tuliposoma. Habari hii tuliyosoma ni yake Yesu iliyotokea, na inatokea pale kwenye bahari ya Galilaya, bahari ya Tiberia, na inatokea wakati Yesu amefanya miujiza mingi kabla, na yeye ameenda mlimani kuomba, amejitenga mahali pa peke yake pamoja na wanafunzi wake kuomba. Na watu walipoona ile miujiza na namna ambavyo ametenda kwenye maisha yao, wakaamua kulipa gharama ya kumfuata. Na Biblia inatueleza mkutano mkubwa sana walimfuata Yesu kwa sababu aliponya wagonjwa, kwa sababu ya zile ishara, kwa sababu ya mambo makubwa aliyoyatenda. Lakini Yesu mara zote alikuwa yuko pamoja na wanafunzi wake, na ndani ya wanafunzi wake yumo Filipo. Wale mitume 12 yumo Filipo mle ndani, na ndani ya wanafunzi wake wana vyeo mbalimbali. Petro alikuwa kiongozi wa wenzake, lakini pia Yuda alikuwa mshika fedha za kikundi, kwa maana ya ile huduma Jesus Ministry, kwamba lazima kuwepo na mtu atakayeshika mkoba wa hela. Uwe na uhakika kulikuwa na watu, Biblia inasema na wamama walitunza huduma ya Yesu. Kulikuwa na watu waliotoa mali zao, kulikuwa na watu waliojitoa ili Yesu asafiri, akae, afanye hiki na kile. Kwa hiyo Filipo hatuambiwi sana alikuwa na cheo gani, hatuambiwi. Tunamuona hapa tu, lakini hatujui katika huduma ya Yesu yeye alikuwa na cheo gani. Lakini tuko na uhakika yeye ni mtume katika wale 12. Bwana asifiwe. Na watu wamekuja makutano, wanataka kumsikiliza Yesu. Yesu anapoangalia, Biblia inasema akainua macho yake. Na hapa wiki ya semina tumejifunza sana juu ya macho. Akainua macho yake akawahurumia. Aliwahurumia nini? Moja, aliwaona wamechoka na njaa, wanakaribia kuzimia, wamechoka. Mbili, aliona namna gani anaweza kuwapatia chakula wale. Haleluya. Hayo yote aliyafanya baada ya kuinua macho. Kuna wakati Yesu anainua macho, anakutizama, anakuhurumia. Haleluya. Kuna wakati Yesu anainua macho, anaangalia maisha yako, watoto wako, biashara yako. Kuna namna anakuangalia, halafu anakuhurumia. Sema amen. Wangapi wanasema Yesu anatuhurumia? Wangapi wanapenda huruma za Yesu? Amen. Kuna wakati huo Yesu anainua macho, anaangalia watu wake, na hapa ameinua macho. Sasa kitu cha ajabu sana, wakati ameinua macho yake, Yesu huyu huyu akiwa Mungu, akiwa na uweza wote, Akiwa na mamlaka yote, akamfuata mtu ambaye sio mhasibu, akamfuata mtu ambaye hahusiki na kutunza fedha, akamfuata akamwambia, Filipo, tupate wapi mikate? Filipo sio mweka hazina, Filipo sio kiongozi. Anamwambia Filipo, tupate wapi mikate? Filipo alikuwa na shilingi ngapi? Wale wanaofahamu mfukoni, anaposikia swali la Yesu, alikuwa na shilingi ngapi? Alikuwa na shilingi ngapi? Dinari ngapi? 200. Ulishawahi kujiuliza kwa nini Yesu hakumfuata Petro? Kwa nini Yesu hakumfuata Endelea? Hivi ni Endelea Andrea? Kwa nini Yesu hakumfuata Bartolomayo? Maana naye alikuwepo. Kwa nini Yesu hakumfuata Mathayo? Maana Mathayo kwanza ndo amesoma masuala ya uchumi, ni mhasibu, alikuwaga mtoza ushuru zamani. Kwa nini Yesu hakuwafuata hao? Hakumfuata Yuda, hakumfuata Yuda Iskariote, maana walikuwa mayuda wawili. Kwa nini Yesu hakufuata hao wengine? Akamfuata Filipo na akamwambia Filipo, anataka Filipo atoe ushauri. Na ukitaka kujua alikuwa nao wote pale. Haleluya. Ndio maana hata Andrea aliongea kwa sababu alikuwepo. Lakini Yesu amemwambia Filipo individual, amemwambia kama ni jambo la kwao na Filipo binafsi, anamwambia Filipo kwa jina, wala hakusema wanafunzi wangu, kasema Filipo kwa jina, tupate wapi mikate? Anamtaka Filipo ajibu. Majibu ya Filipo 1 2 3. Si nimesoma mmesikia? Naomba tutoe majibu ya Filipo 1 2 3. Jamani, kwani mnanifanyia hivi? Tutoe majibu ya Filipo 1 2 3. Au niwakalilishe? Wachungaji tunawakosea sana. Ile kuambia sema hivi, sema hivi, sema, mmezoea kabisa. Yani hata nikiwaambia semeni majibu ya Filipo, nyinyi mna majibu ya Filipo si yako pale mstari wa 6, si ndio jamani? Ni mstari wa 6 ama ni wapi? Wa 5, wa 7, ambayo ni anasemaje? Filipo akajibu. Tuanzie pale kwenye jibu. Mikate ya dinari 200. Hebu tuseme, seme nyuma yangu. Mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Hayo ndo majibu ya Filipo. Maana yake ni nini? Filipo katika pocket money yake alikuwa na dinari 100 ngapi? Na alijua Yesu ana uwezo wa kuona hela ya mtu mfukoni. Yesu ana uwezo wa kukujua kila ulicho nacho. Yesu akihitaji kitu kwako habahatishi. Haleluya. Anajua uko nacho. Kwa hiyo anamwambia mikate ya dinari 200 ni kitu gani? Haitoshi. Labda kila mtu atapata kidogo tu. Maana yake Filipo alikuwa na fedha inayotosha kununua chakula kwa watu 5,000, ila kila mtu atapata kidogo kidogo, hawezi kushiba. Labda watamegeana kidogo kidogo, atalamba kidogo, lakini hawezi kushiba. Kwa maana hiyo analeta hoja mbele za Yesu ya kumwambia kwamba hawa watu tutafute njia nyingine, mimi si sehemu ya majibu kwa sababu hela nilionayo haitoshi. Okay, tufanye hivi. Kanisa la Mungu lililoko duniani tufanye ni wanafunzi wa Yesu, ni mitume. Haleluya. Tuseme kanisa la Mungu ni kina Filipo. Sema amen. Sema amen. Filipo, Bwana asifiwe. Nye kina Filipo, Bwana asifiwe.
Mwangalie jirani yako, mwambie Filipo una ngapi? Mwangalie, mwambie we Filipo. Kwanza inawezekana ulipoingia hujasalimiana naye, mpe mkono. Mwambie Filipo una ngapi? Hii haihusiani na wamama na wababa, tunazungumzia Filipo kama tukio. Haleluya. Haleluya. Tuchukulie hivyo, halafu tuangalie Yesu mwenye kina Filipo wake. Anahitaji hawa kina Filipo wawe sehemu ya majibu ya utume wake, kuwaendea watu maelfu na maelfu, kwenda kuhudumia ulimwengu katika ule utume mkuu unaosema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Hawa kina Filipo wana wajibu wa kuhakikisha kazi yake Mungu hapa duniani inafanyika bila kikwazo. Kina Filipo anatakiwa watumie nini? Dinari ngapi? Ambazo ni pocket money, ni za kwao binafsi. Yesu anahitaji aweke nguvu zake kwenye hela ya Filipo. Yesu anahitaji aweke anointing power yake, nguvu, mafuta ya kuongezeka na kuzidishwa na kubarikiwa na kuinuliwa kwenye pocket money ya Filipo. Lakini Filipo anapewa nafasi ajieleze. Filipo anapewa nafasi ya yeye mwenyewe kusema. Filipo hakamatwi kwa nguvu, anatakiwa ajieleze. Hata kama ana uwezo wa kufika mpaka alipo Yesu, lakini Yesu hamkabi, anamwambia Filipo, tupate wapi? Filipo ana uhuru wa kujieleza. Filipo anasema dinari 200 hazitoshi. Filipo, Bwana asifiwe. Filipo, haleluya. Hebu gonga kidogo na Filipo hapo. Nyie ni mafilipo kwa mafilipo kwa bila bila. Gonga kidogo na Filipo hapo. Halo Filipo, Bwana asifiwe. Ngoja tugonge na mimi na Filipo hapo. Eh? Filipo. Haleluya. Nasema tena haleluya. Naomba unisikilize utanielewa. Yesu anahitaji awahudumie makutano, lakini ana nani? Ana Filipo. Anataka kuongea kitu na Filipo, na Filipo anasema hazitoshi. Nilikuwa najaribu kutafuta mpaka siku hii Filipo anaposikia habari za Yesu kutaka hela, amekaa naye miaka mingapi? Nikagundua huu ulikuwa ni mwaka mwanzoni mwa mwaka wa 3 wa huduma ya Yesu. Amen. Kwa Filipo amekaa kwa miaka 3 zaidi. Ameona miujiza mingi. Ameona maajabu mengi ya Yesu. Ameona matendo makuu mengi ya Yesu. Na Yesu anamwambia kitu anachohitaji kutoka kwake. Anamuuliza swali, aingie kwenye mission ya Yesu, aingie kwenye namna ya kuwahudumia watu. Sasa tumekubaliana kwamba kanisa ndio kina Filipo. Haleluya. Haleluya. Swali langu, yule mtoto alikuwa mwanafunzi wa Yesu aliyekuwa na mikate mitano? Alikuwa mwanafunzi wa Yesu? Alikuwa anafuatana na Yesu kila mahali? Vitabu vya historia vinaeleza yule mtoto alitumwa kutoka nyumbani kwao akanunue chakula, kwa sababu yalikuwa maandalio ya Pasaka, na kwa kawaida alikuwa anatoka kwenye familia maskini, kwa sababu Wayahudi matajiri kwenye Pasaka wasingehitaji kununua kitu, wangehitaji kukanda wenyewe ngano bila chachu kama sehemu ya kumbukumbu ya Pasaka ya kutoka Misri. Huyu anaenda kununua mkate kwa wauzaji, maana yake wauzaji wasingeweka bila hamila, wao wanataka faida. Kwa hiyo hii ni familia maskini, wametoka kununua mikate, wametuma mtoto.
Mtoto amekuja na mikate mitano kama chakula cha familia. Akiwa anarudi nyumbani amekutana na umati wa watu. Mtoto amesombwa na umati. Si unajua tena nyie watoto wenzangu wa zamani, unatumwa bombani, unakutana na sinema, umebaki sinemani. Unakutana na kikao cha chama, si mwenge, hata hujui wanachoongea. Na watoto siku zote wanakaaga mbele, si ndio? Kitoto kimepenya mpaka kiko mbele pale, kimekaa kinaangalia mazungumzo ya Yesu na Filipo. Kimesikia swali la Yesu kwamba tupate wapi nini? Mikate. Chenyewe kina nini mkononi? Kina mikate. Hakina hatia. Kinasema huyu Yesu alivyosema sema hapa kama anampenda mtu muhimu, maadamu anahitaji mikate na mimi nina mikate, nitapeleka nini? Mikate. Mimi sijali kuhusu idadi yake. Haleluya. Haleluya. Kuna wakati baraka za Mungu, kuna wakati ili umsikie Mungu, kuna wakati ili utii mambo ya Mungu unatakiwa. Biblia nayo inasema usipotii na kushuka kama mtoto hautaweza kumpendeza Mungu, kuurithi ufalme wa Mungu. Usipoongoka kama mtoto, manake kuna kiwango Mungu anakitarajia. Labda wewe una mahesabu makali kuliko Filipo, na kwa sababu hiyo unapishana na anachosema Yesu. Una akili iliyokomaa kuliko ya Filipo, una mahesabu yaliyoenda juu kuliko ya Filipo. Kwa hiyo una uwezo wa kumkatalia Yesu. Una uwezo wa kumwambia Yesu kisomi. Una uwezo wa kumkatalia Yesu kwa takwimu kwamba this is yes, this is no. Yesu hii hapana. Ni wewe umesema, lakini hii no. Haleluya. Katoto kale kanapeleka mkate. Sasa watoto wote wameshaenda, wameshaenda darasa, ningetaka nitolee mfano katoto. Kwa sababu mimi nimesoma na najua umri wa yule mtoto, alikuwa na miaka 12. Nimetafuta historia, najua. Na yule mtoto wakati anapeleka mikate alikuwa anazuiliwa na mmoja ya wanafunzi anaitwa Andrea. Ukisoma maandiko huoni mahali popote ambapo Yesu anamuuliza swali Andrea. Andrea anajibu mwenyewe baada ya kuwa alikuwa anamzuia mtoto yule na wametizamana na Yesu. Kwa anajaribu kujieleza mwenyewe kwamba yuko hapa mtoto ana mikate mitano na samaki wawili, lakini hivi ni nini? Anasema hivi ni nini kwa watu wengi kama hao? Maana nataka kumwambia Yesu kuna katoto kanataka kuleta hii mikate lakini haisaidii. Afadhali ya Filipo ana majibu mbele za Yesu kuliko Andrea anayezuia hata kale katoto kutoa. Haleluya. Haleluya. Na mimi sitaki nyemwe kina Andrea. Mwambie nikikuangalia wewe sio Andrea. Pigie makofi maana Yesu sio Andrea. Kule kwetu haitwi Andrea, anaitwa Endelea. Haleluya. Wewe sio Andrea. Unajua kina Andrea wanafanyaje? Kina Andrea wanaweza kukaa grupu wakajadili kumkwamisha Yesu. Wanaweza kukaa grupu wakasema, ukisikia wanajadili kwamba mambo ya Mungu yamekuwa na michango, kanisa limekuwa limezidi, matoleo ni michango tu. Unasikia voice za kina Andrea wanakwamisha, wanavunja moyo hata wale ambao wametaka kupeleka kitu kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Yesu wakati Andrea anaeleza, inawezekana Yesu, najaribu tu kwenda kwenye tukio pale, inawezekana Yesu wakati anamsikiliza Andrea huku anakaonyesha kale katoto kwamba njoo, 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 huku anajieleza Andrea, hii ni mikate michache sana. Anamwambia, ni kama Yesu najaribu kumfikiria, anamwambia Andrea, ni michache kwenye macho yako, kwenye uwezo wako, kwenye upako wako, acha isogee kwenye upako wa Yesu uone. Haleluya.
Yesu anawaambia Andrea, Filipo na wengine, ketisheni watu. Unataka kuniambia mtoto yule alisimama wapi saa ile? Nani anaweza kujua? Wakati watu wanaketishwa, mtoto aliyetoa mikate alisimama wapi? Sinawauliza, alisimama wapi? Alisimama pamoja na nani? Alisimama pamoja na nani? Na saa hiyo unadhani wakati wamesimama na Yesu alikuwa anafanyaje? Alikuwa anamuuliza, jina lako nani? Una miaka mingapi? Unatoka wapi? Anasema mimi natokea Lipangalala. Kabila gani? Anaambia mimi Mnyakyusa. Umesoma mpaka darasa ngapi? Sasa ndio niko darasa 5. Uwe na uhakika Yesu alikuwa anachukua details za mtoto. Hivi ushawahi kufanya kitu ukasimama na Yesu mpaka anakuuliza jina lako nani? Pigeni makofi huyu mtoto nyinyi. Mpigeni makofi ya kueleweka, acheni. Hata kama hamuoni mnasema sasa mchungaji unatusumbua, mtoto mwenyewe hatujamuona. Pigeni makofi ya kueleweka. Haleluya. Haleluya. Uwe na uhakika mtoto alisimama, kwa sababu hakuna mahali tunaonyesha alirudishwa. Na unaweza ukaniambia alisimama na Yesu mpaka saa ngapi? Alisimama na, kwa sababu ukumbuke yeye ametoa, hana njaa. Vipi kuhusu kina Petro? Alikuwa na njaa, alikuwa hawana? Hivi waligawa bila kula? Jaribu kufikiria mkutano wote, watu wamekaa wanakula, kina Petro wenyewe wanakula, wanagawa, wanakula samaki, samaki za leo kali, jamani samaki nzuri. Halafu aliyetoa amesimama na Yesu. Wanaongea. Uwe na uhakika alijitambulisha, mimi ndio Yesu. Alijitambulisha, nimekuja kuokoa ulimwengu. Alijitambulisha, nina nguvu za kukubariki. Wale walipomaliza kula wanasimamia chakula, wakati wote hawajasimama na Yesu, wanasimamia chakula, wanasimamia dinari za Filipo zilitoka mfukoni, hazijatoka? Zipo, zimebaki, na huko anakula na dinari zake ziko mfukoni, zimetulia kama za kwako zilivyotulia. Haleluya, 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 haleluya. Nasema haleluya. Walipomaliza kula, Biblia inasema Yesu akawaambia, okoteni vipande vilivyobaki vya mikate. Biblia inaeleza wakaokota vyote vilivyobaki, wakavichukua, wakavijaza kwenye vikapu 12. Wakati wanaokota kina Petro, kila mtu alikuwa na furaha kwamba tumepiga msosi umebaki. Hasa Yuda alikuwa na furaha zaidi. Anasema kuna bajeti hapa itasogea sogea. Hivi vikapu 12 mpaka tuje tuvimalize. Yaani kwenye akaunti ya huduma tutakuwa, yani hatutatoa hela hivi karibuni. Wakati hivyo vyote vinaokotwa, mtoto hajaondoka, wamesimama pamoja na Yesu. Hivi unasikiaje raha ya kusimama na Yesu? Haleluya. Unaweza ukasimama na mchungaji Yona, haujasimama na Yesu. Hauwezi kupata raha kama raha ya kusimama pamoja na Yesu. Unaweza ukasimama na marafiki, lakini haujasimama na Yesu bado. Unaweza ukasimama na washauri wa biashara, lakini haujasimama na Yesu. Naongelea mtoto mdogo amesimama pamoja na Yesu. Piga makofi ya kueleweka. Unaweza ukamlipia ada ya shuleni, lakini hajasimama pamoja na Yesu. Unaweza ukampeleka international, lakini hajasimama pamoja na Yesu. Anaweza ukafanya biashara zinazoonekana ndio zinalipa, lakini haujasimama na Yesu. Mimi ninaongelea mtoto kusimama pamoja na Yesu. Haleluya, haleluya. Amesimama pamoja na Yesu. Wanaokota, wanaokota, wanamaliza kuokota. Unafikiri walipeleka wapi? Fikiria.
Usinisumbue nihubiri peke yangu. Fikiria, walipeleka wapi? Vikapu vilikuwa 12. Makabila ya Israeli yako mangapi? 12. Ukisoma Biblia inasema chagueni watu walio vichwa. Usiniambie kama Mungu aliwaambia chagueni watu walio vichwa wa kabila. Usiniambie kama Yesu hakuchagua vichwa vya kabila. Na yeye alichagua watu 12 kama vichwa vya kabila. Kwa wanarepresent makabila 12. Ruben yuko pale, Lawi yuko pale, sijui nani Naftali yuko pale. Wote 12 wako pale. Kwa hiyo ni baraka za milango 12. Ukisoma Biblia unaona kila mlango, kila kabila lilikuwa na baraka yake. Wengine walipewa utawala, wengine walipewa uongozi, wengine walipewa biashara, wengine walipewa kilimo, wengine walipewa ufugaji, wengine walipewa siasa. Kila mtu alipewa cha kwake. Wengine walipewa ukuhani, wengine walipewa uimbaji, wengine walipewa vipawa mbalimbali na uinjinia na vitu mbalimbali. Kila mtu, kasome kitabu cha Mwanzo, zile baraka za Yakobo, kila mtu alikuwa na aina ya baraka yake. Saa ile wamekusanya vikapu 12. Uwe na uhakika Yesu alishajua details. Mtoto anatoka Katindiuka, mtoto anatoka Lipangalala, alishajua. Anawaita Petro, njoo hapa. Ndiyo Bwana Yesu. Ndiyo Bwana Yesu. Anawaambia sasa sikilizeni, huyu mtoto mnamuona huyu? Atatangulia mbele wakati mimi si mnajua alienda mlimani peke yake. Alipomaliza ile kuwapa chakula, anasema wakati mimi naenda mlimani kuomba, namuombea pia huyu mtoto. Wewe Petro na wenzako bebeni hivyo vikapu. Kwanza bebeni. Wamebeba. Sema ehe. Sasa muende navyo nyumbani kwao. Pelekeni chakula hiki kwa mtoto. Nafikiri mngempigia Yesu makofi ya kueleweka. Mngempigia Yesu makofi. Hapo ndipo tunapoiona nguvu ya Yesu. Ndipo tunapoiona nguvu ya Mungu. Ndipo tunapoona uweza wa Mungu kwenye mikate mitano ya mtoto iliyokuwa mkononi mwa Yesu. Wakabeba makabila 12 yanapeleka baraka kwenye mlango wa mtoto huyu wa miaka 12. Makabila 12 wamebebelea, wanaenda, wanaenda. Kitu gani kimetokea? Huyu mtoto alimsikia Yesu anahitaji mikate, akatoa mikate. Mwangalie jirani yako, mwambie ushawahi kumsikia Yesu anataka nini na ukatoa nini? Mwambie unamsikiaga maeneo gani? Mwambie anasemaga na wewe kwenye maeneo gani? Inawezekana anasemaga na wewe kupitia kamati ya ujenzi, kupitia matangazo kanisani. Anakuambia tunahitaji kinanda, anakuambia tunahitaji kumalizia nyumba ya utumishi, anakuambia tunahitaji kufanya hiki, anakuambia tunahitaji hiki, anakuambia tunahitaji hiki. Na unafanyaga nini? Sio unakwaga una hela, unakwaga na hela kama za Filipo. Unakwaga sio una hela, una hela ila unasema hizi hela nilizonazo hizi zinalinda magonjwa nyumbani. Hizi hela nilizonazo hizi zinanisaidia saidia kujikimu nisije nikaishiwa kabisa. Mtoto yule hakuwa na mikate zaidi ya ile. Maana yake alikuwa hajali kwamba watoto wake, baba yake na mama yake, sio watoto wake, baba yake na mama yake na ndugu zake watashinda njaa. I don't care. Lakini najua kitu kimoja, nimempa Yesu. Ni vizuri kuwa baili kidogo mbele za Yesu, ni vizuri. Lakini nikuulize swali, ungependa kuongezeka? Ni vizuri kuwa baili kidogo ukiwa kanisani. Ni vizuri kuwa baili kidogo ukishika 10,000 vidole vinakuwa na macho. Unaangalia 10,000, 10,000, 10,000. Wengine mko hapa 10,000, 10,000. Wengine mko hapa mnatarajia muombe change 10,000. Ni vizuri kuwa baili kidogo kuwa mbele za Yesu. Kwa nini? Kwa sababu una akili za kukutosha. Una akili za kukutosha.
Kwamba unafikiri utapata hasara, lakini unahitaji kuongezeka. Zaburi na Methali pia inasema mkono wa kutoa utawandishwa. Maana yake utabarikiwa, utaongezwa, utaneemeshwa. Haleluya. Na historia inasema, ngoja nikupe kidogo historia. Historia inaeleza hivi, mtoto huyu alikuwa tajiri wa kwanza akiwa na umri mdogo. Na nilikuwa nasoma historia yake, alipokuwa na miaka 18 alikuwa anamiliki kiwanda cha mikate pale Tel Aviv. Na alikuja kuwa bilionea wa kwanza katika umri mdogo. Kitu gani kilitokea? Ana mikate mitano ndiyo, lakini imepita mkononi mwa Yesu, imebarikiwa. Kama Mungu Yesu ameona moyo wa utoaji kutoka kwenye mikate isiyo yake aliyotumwa, Yesu anasema huyu kama ameweza, nikimbariki ataweza zaidi. Haleluya. Kina Filipo, habari za asubuhi. Kina Filipo, ibada ni njema. Kina Filipo, ibada ni njema kwenye miujiza. Ibada ni njema sana kwenye kusifu na kuabudu. Ibada ni njema sana wanapotabiriwa na wahubiri, pokea muujiza, utaenda Ulaya, Bwana atakuinua. Lakini kikapu kikiwekwa pale, kina Filipo tabu inaanza moyoni. Wakisikia kuna harambee, kina Filipo tabu inaanza. Kina Andrea ndo usiseme, wanakuwa hoyu bin Tabani. Wakitoka wanajadili. Kina Andrea wanasema eti jamani, kanisa letu lina mamichango hivi, kanisa letu, kanisa letu bandika bandua, kanisa letu. Nilikuwa namuomba Mungu aniongezee spidi ya kuwachangisha watu hela ili kazi ya Bwana iende. Mnaniombeaga niongezewe spidi ama nipungue? Semeni ukweli, Mungu anawaona. Mnaniombeaga nini? Haleluya. Mnaniombeaga nini? Mungu shahidi yenu. Mnaniombeagaje? Siku moja Roho Mtakatifu alikuwa ananiambia kuna mtu, na inawezekana yuko hapa, kuna mtu ikifika Jumapili anasema kule kanisani usiende na hela zote, maana mchungaji wetu haeleweki. Unaweza ukashangaa umeziacha zote. Huyo mtu yuko hapa. Mungu anakuona. Anasema kule kanisani kwetu Anglikana ukienda uende kimachale. Nenda hata na 5,000 elfu ngapi? Ukienda na hela zako hata hujutarajia kutoa, utaziacha hapo. Yaani si kuna kuaga na kitu gani? Sio kuna kuaga na kitu gani? Kuna kuaga na Yesu. Sema ameni. Haleluya. Haleluya. Unajua haya ninayokuambia hata mimi amenitokea zamani sana. Nafikiri miaka 20 imepita sasa. Ni miaka 20. Nikiwa kwenye mkutano mahali fulani nahubiri neno la Bwana, na mimi ndio mhubiri, nimefundisha kutoa. Na kwa bahati mbaya kwenye hela mfukoni sina hata 100. Na natamani nitoe, nimegawa bahasha. Mtumishi wa Bwana, niko chumbani namuomba Mungu. Sasa Mungu nitatoa nini? Na mimi ndio nimechukua na bahasha. Na ndio siku hiyo sasa nawapa siri, sisi wahubiri sisi kuna nguo ya Ijumamosi na Jumapili. Sasa ndio imebaki ile ya mwisho wa begi ya kupigia, nikipiga hiyo Jumapili imeenda. Haleluya. Sisi wahubiri ni wajanja sana, mwanzo na mwisho. Haleluya. Ninapoenda mahali pageni, sinawaambia mimi si mtumishi wenu. Ninapoenda mahali hawanijui, ghafla niko kwa Mastai Dar es Salaam. Kitu cha kwanza, siku ile ya kwanza ninapoisogelea ile madhabahu, itapigwa suti ya hatari sana, ili waseme yes. Alafu nikitoka hapo naweza hata nikaenda na t-shirt, wakasema ameamua tu, yuko vizuri. Alafu na siku ya mwisho, siku ya mwisho nao unamaliza vizuri. Sasa mimi nimehubiri mkutano, ndio nimegawa bahasha siku ya mwisho, ndio ninataka nivunje begi sasa.
Mungu ananiambia hivi, kwa kuwa umegawa bahasha na una toa kale kanguo kazuri kale kaleo, nimeshakanyoosha. Roho inauma. Kwanza namwambia Mungu, Mungu nimekuelewa, mimi mwenyewe ni sadaka. Sasa nikitoa hako leo nitavaa nini? Bwana Yesu, nitavaa nini? Lakini siku ikabidi nivunje utaratibu sasa. Sauti ya Mungu ikashinda, nikachukua ile nguo. Lakini nataka niwaambie hapa nashuhudia tu, unaona kama rahisi, lakini ilikuwa ni kwa maumivu makubwa sana. Kwa sababu baada ya hapo pia nilikuwa sina tumaini kwamba kama naweza nikapata nguo kali kama ile. Kwa ilikuwa inaniuma, yani kwa najua hata ningeenda kununua au nishoneshe, lakini sitapata nzuri kama ile. Sasa miaka 20 iliyopita nikiongea nzuri mnanielewa. Ilikuwa nzuri kwa wakati huo, lakini ilikuwa nzuri. Sasa nikaenda nikatoa, lakini moyo unaniuma. Na nilitoa kwa namna ambavyo sikutaka mtu yoyote ajue mimi ndio nimetoa ile. Sawa eh? Kwa baadaye tumemaliza mkutano, watu wananadisha pale, wakaanza kunadisha. Wakaifungua shati moja kali sana. Wakaanza kuinadisha. Elfu ngapi? Elfu ngapi? Elfu. Mimi kwanza huku nimesha kuwa sasa, nilipotoa pale moyo wangu umefanya basi. Haleluya. Wananadisha. Naiona kabisa mpaka namwazia naenda kuvaa. Hiyo nguo ina upako. Nimeiombea ina upako. Ikanunuliwa, ikanunuliwa. Wananunua hao watu, wakanunua. Hata ile kuna watu wanatajaga watumishi, namnunulia mtumishi, siku hiyo hamna. Yaani kama hawanioni hivi, wakanunua mpaka wakanunua. Walipomaliza kununua, yule aliyenunua alipomaliza kununua akaikunja, akairudisha, asijue mimi ndio nimetoa. Akaja moja kwa moja kwangu akasema, hii nakubariki mtumishi. Yaani nilijiona mjinga mara mia ngapi sijui. Yaani niliona Mungu, kwa sababu yeye alikuwa ananikabidhi nguo, lakini mimi nilikuwa naanza kutubu, Mungu nisamehe. Hivi mimi kumbe sielewi. Nikaanza kumwaza Ibrahimu wakati anaombwa mtoto, aliona kama anakomolewa. Kuna watu hapa mnaisikiaga sauti ya Mungu inakwambia fanya hivi. Ni Mungu anasema na wewe kama Filipo wake. Lakini wewe una akili unasema dinari 200 hazitoki. Yule kijana alibarikiwa kwa sababu makabila 12 yamepeleka baraka katika mlango wake. Amekuja kuwa bilionea, moja wa mabilionea walioinuka duniani, yeye alikuwa mojawapo. Kwa nini alibarikiwa pale? Kwa nini vilienda mkononi mwa Yesu? Haleluya, haleluya, haleluya. Wangapi wanasema tarehe 30 kwenye harambee yetu ya umaliziaji hapa hatuhitaji mgeni rasmi, wageni rasmi ni wenyewe? Wangapi? Wasi waoni tena. Wangapi unasema mimi mwenyewe nitakuwa mgeni rasmi, mimi mwenyewe ndo nitakuwa huyo mtoto? Wangapi? Wakati mwingine Yesu akihitaji ufanye kitu, cha kwanza unachokiwaza wewe, unawaza mtu mwingine. Unawaza tungeita mtu fulani. Na hapa mnaanza kuniambia tunamjuaga mchungaji wetu Kiboko. Analetaga wageni rasmi fulani fulani hivi. Wanatoaga hata milioni 5. Safari hawaji. Sisi wenyewe ndo wageni rasmi, sema ameni. Jipigieni makofi wageni rasmi. Kwa sababu akija hapa wanatoa milioni milioni 2, sisi wote tunawabariki. Tunabeba zile baraka za nyumba zetu. Baraka ambazo kwa sababu aliyetupa maono ya kujenga ni sisi kina Filipo. Aliyetupa maono ya kuisimamisha kazi yake hapa Ifakara ni sisi kina Filipo. Why tunachukua baraka tulizokusudiwa zikae ndani yetu tunampelekea mtoto? Why? Haleluya. Jamani, kutoa kuna bariki.
Hivi mnanisikia? Kama una familia yako una jambo la kuwafundisha kwa muhimu, wafundishe kutoa, kumtolea Mungu, kupeleka sadaka hata kwa wahitaji. Wafundishe kutoa. Kuna baraka. Ukitoa utaongezewa. Ukiwa hutoi hubarikiwi. Hata tukeshe kukuombea hautaongezeka. Mungu hawezi kupita. Na wakati mwingine vilivyo mkononi mwako visipokutana na Yesu haviwezi kuwa utoshelevu wa mahitaji ya wengi, lakini vikikutana na Yesu anavibariki. Vile unavyovidharau vitakuwa utoshelevu wa mahitaji ya wengi. Na mimi ninaongea na watu hapa ambao Mungu anataka kuwabariki, lakini mnagoma kusimama na kazi yake. Na mimi ninasema zile dinari ulizonazo usizizuie kwa Bwana Yesu. Hata wiki iliyopita pia nimepata jaribu. Mimi kwenye utoaji nina majaribu mengi sana. Na majaribu mengi sana kwa sababu Mungu anajua anataka kunibariki. Wiki iliyopita nilikuwa na ziara ya diocese. Sasa nikaenda mahali fulani huko kunaitwa Mlundu. Unafika huko Ilonga Mission alafu unaenda kijijini. Nikakutana na kijiji kimoja watu wote wameamua kumwamini Yesu. Kitongoji fulani hivi. Hakuna kanisa, hakuna nini. Tumeenda sisi. Siku ile mimi nimebatiza Waislamu 7. Halafu kuna watu kama 40 wanasema tuko tayari kuwa na kanisa hapa, lakini hatuna uwanja. Na kitongoji kizima pia hamna shule. Sawa? Nikamtafuta mratibu wa elimu kata, tukakaa naye tukaongea pale namna ya kuanzisha shule. Tukakubaliana, tukapata na mtu atakayesimamia ile shule. Tukaweka utaratibu kwamba watasoma pale na baadaye watasajiliwa kwenye shule zile kule za serikali, na baadaye watakuwa wanaenda kufanya mtihani kule. Lakini watakuwa wanasomea hapa kanisa la Anglican, ambapo sasa hatuna uwanja. Nikatafuta mwenyekiti, tukatafuta na kiwanja, tukapata eka moja. Watu wale wanavyopenda kile tunachoenda kufanya pale, yule mtu akasema mimi hata ukinipa 400,000 tu nitatoa hiyo eka moja. Nikambembeleza, akasema hata 300,000 niko tayari. Mimi nina budget ya safari ya kutembelea dinari hii ambayo nimepewa, na hiyo safari bado inaendelea. Na wakati huo kwenye ile budget walionipa diocese wamenipa 200,000 ya kutembelea kwa ukanda wangu huu kabla ya kwenda Kilombero huko na kwingine. Wale wanataka 300,000. Nikawaza nikasema sasa 200,000 hii nitembelee au ninunue uwanja? Lakini hata nikinunua uwanja kutembea kuko pale pale, kwa sababu siwezi kuahirisha ziara. Nikamuuliza Roho Mtakatifu nifanyeje? Akasema toa, mimi nitakupa, mimi nitakubariki, mimi nitaigharimia hiyo safari, nitajua namna ya kufanya. Nikasema lakini 200,000, akasema uongeze na zingine, tafuta. Nikampigia mke wangu, tukope, tafuta mahali pa kukopa laki. Akakopa. Akanitumia, nikawapa, tukanunua uwanja. Nikatoka kule naendelea na ziara. Juzi wakati niko Mngeta, wananipigia simu, wana kikao pale na kijiji na nini, wanasema tunashukuru sana na tumeamua tupendekeze shule hii itaitwa Mtakatifu Yona. Nikasema toba. Nikawaambia hapana, mi bado mdogo tena, mtakatifu natokea wapi? Hivi mtakatifu si mpaka afariki? Hivi mtakatifu anakuwa baada, sijajua mzee Lubeleje utaniambia mtakatifu anakuwa hivi hivi. Nimepata hata na andiko limenitia nguvu. Nikasema jamani, nasema hapana, hutuambii kitu, itaitwa Mtakatifu Yona, Santi Yona. Wakasema tena tunatamani hata huko kwenye kitongoji hiki tubadilishe jina. Ha! Kiweje? Wakasema hiki kitongoji kitaitwa sijui nini, Chisongela nini sijui, Chisongela Village. Nikasema hii kiboko hii. Haleluya. Inawezekana mimi nilikataa, lakini Mungu ananionyesha nini?
Wakati mwingine unasubiri ungekuwa na hela nyingi ufanye mengi, lakini Mungu anataka uanze na kile ulicho nacho ili akubariki. Pamoja na kuwa unahitaji jicho la rohoni kufanya mahali sahihi kwa wakati sahihi, lakini kuna watu hawatoi, wanadhani wasipotoa vitaongezeka, wanakuwa hawatoi na wao wenyewe hawaongezeki. Sisi wenzenu tunatoa kwa raha zetu, tunabarikiwa. Sema amina. Haleluya, haleluya. Wewe kama hutoi kaaga hapo. Filipo lilikuwa na dinari zake 200, hatuna habari zake. Hivi Filipo kaandika kitabu gani? Filipo kaandika sura ngapi? Hatujui. Dogo huyu alibaki kuwa ushuhuda. Kwa nini? Alitoa kwa Yesu. Alitoa kwenye huduma ya Yesu. Unapotoa chochote kwa Bwana, tarajia kuongezeka. Usitoe kwa manunguniko, usitoe kwa kulalamika, toa kwa sababu Mungu anaweza kukuongeza. Na wakati mwingine mna akili sana kwenye kutoa. Yaani mna akili sana, mmekomaa sana, wasomi sana. Fungu la 10. Kuna Mkristo wangu mmoja akasema, mbona nimeona kwenye mtandao watu wanasema sasa hivi hamna fungu la 10. Nikasema yeye usitoe. Nikamsaidia nikamwambia usitoe. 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 Akasema, mbona unasema nisitoe? Nikasema, hey, usitoe ndio. Usitoe. Akasema, mimi naona kama unaongea. Nasema usitoe, usitoe. Wewe kaa na fungu la 10, kula. Tena wewe huo unafanya hivi, unahesabu zile hela zako, unasema mshahara wangu ni 500,000, halafu fungu la 10 50,000, halafu kula. Kula. Na nyie ambaye hamtoi fungu la 10 msitoe, kuleni. Haleluya. Si mnaona kama Mungu anaingilia mambo yenu, msitoe. Sema kanisa linataka fungu la 10, wanatusumbua. Kanazo. Alafu mtuache tunaotoa tuwe wachache ili tubarikiwe. Haleluya. Ili hasira iwashike. Kwa sababu ulimwengu wa roho hakuna namna utaongezeka. Otherwise uamue uwe mchawi, utoe kwa mapepo. Lakini kama hautoi ubarikiwi. Ulimwengu ndio unavyokutaka. Dunia ndio ilivyo. Wakitoa watabarikiwa. Baadaye akaniambia, nimejua we mchungaji unaniambia natakiwa nitoe. Nikasema toa, na siku hizi anatoa kama mwaminifu. Kwa sababu kuna wakati wachungaji hawa kama wanaziomba vile, yani ukitoa unaona kama unawasaidia. Hamna, usitoe. Ila kama unaona kuna umuhimu wa kumpa Mungu aliyekubariki, unayetaka akulindie kazi, unayetaka alinde watoto wako, unayetaka akusaidie, toa. Haka katoto hakuna mtu alikalazimisha, kalitoa kwa Mungu. Nyinyi mlioajiriwa hapa msiotoa fungu la 10 na mmeamua msitoe, endeleeni. Eti wanasema mchungaji leo mbona unasema vibaya? Sasa si hata nikiwaambia mtoi hamtoi, msitoe. Haleluya. Wanasema mchungaji unaongea ongeaje? Si umeajiriwa? Si Mungu amekusaidia umepata ajira? Si umelima? Mungu amekusaidia kupata mavuno? Si umemkatalia fungu la 10? Usitoe. Halafu kasome vizuri Biblia. Kaisome vizuri kitabu cha Marko, cha Malaki juu ya fungu la 10. Anasema kwa kuwa mmeniibia zaka na dhabihu, mmelaaniwa kwa laana. Nami nitaleta sijui nini watakula, nitaleta nini, mbona watakuja? Haleluya. Kwa wewe unaamua tu nini kitokee kwako. Na wengine mko hapa mnahangaika, mnasema mimi naona mambo yangu yamefungwa, mambo yangu hayaendelei, Bwana Yesu anifungue, Bwana Yesu anisaidie. Unazihalifu kanuni za Mungu. Tembea kwenye kanuni za Mungu. Usidanganyike na maombi. Maombi bila kutembea kwenye kanuni za Mungu haiwezi kukubadilishia chochote. Haleluya. Na mimi kwa sababu ninawapenda sana, chagua leo, unakuwa Filipo au unakuwa kale kabwana mdogo? Chagua, unakuwa nani leo?
Alafu nyie hamjui kitu kimoja, ile roho ya kutokutoa vitu kwa Mungu, lile ni pepo, yule ni shetani. Anajua wewe ukitoa umetoka. Haleluya. Ile kinachokuchanganya, unaenda semina hautoi zaka, unapata hela ile ni pepo, yani yule ni shetani oji. Anajua ukitoa utabarikiwa. Hata nyewe mlioko chuoni, anajua ukitoa fungu la 10 utabarikiwa. Wengine mlioko chuoni mnajihurumia, mimi ni mwanafunzi sana, mimi niliwahi kufundisha wanafunzi mimi pale sekondari ya Mgugu, nikawafundisha juu ya fungu la 10, nikawafundisha juu ya kutunza watumishi. Alafu kitoto kimoja, baba yake alikuwa anafanya kazi TANESCO, kikaniambia, mchungaji, mimi ninaguswa nimtunze mtumishi. Umtunze nini? Sema nataka nipeleke makochi kwa mchungaji. Sasa nini? Hata mimi mwenyewe nilikishangaa, nataka nipeleke makochi kwa nani? Kwa mchungaji. Kwa hiyo sema nataka uongee na baba. Naomba simu yako. Kitoto kile kinampigia baba, kinalia, baba, mimi kuna mchungaji hapa ametuhubiria, amefundisha juu ya kutoa. Najua babangu hauna hela, lakini Roho wa Mungu ananiambia. Kitoto kinalia, nitoe, nimtunze mtumishi mchungaji wetu. Sio mimi, kulikuwa na mchungaji wao hapo. Mimi nilikuwa nasoma tu hapo mahali. Mchungaji wetu hapa anaitwa Mchungaji Masingisa. Mchungaji wetu hapa nimnunulie makochi. Naendaga nyumbani kwake hamna makochi, nataka nimnunulie makochi mimi. Kitoto. Kwa baba, naomba unipe, unitumie hela baba. Ongea na huyo mtumishi aliyefundisha. Mimi naongea naye. Anasema, sasa kama yule naye alikuwa ni mzee wa kanisa mahali fulani. Akasema kama ni hivi basi na mimi natoa. Akatuma hela. Tukaenda tukanunua. Tukapeleka. Yule mchungaji alishangaa. Sasa kaleka toto kale. Mimi ilibidi nikafuatilie. Babake alikuwa anafanya kazi TANESCO. Kwanza babake alikuwa Mahenge huku. Akahamishiwa Dar es Salaam makao makuu. Kale katoto kalipomaliza kalipiga zote pale Mgugu. Kalipoenda kakaenda huko kwenye sayansi. Kakamaliza. Kana vitu viwili. Kana kipawa cha kuimba. Mimi nakaonaga hapa kwenye Upendo TV. Kako kanisa moja la Lutheran kule Kariakoo. Lakini pia kale katoto nikaajiliwa. Kameenda kwenye masomo yale yale, nikahasibu huko huko TANESCO. Mungu amekabariki. Mimi najua kimoja tu kalitoa kakiwa kanafunzi. Mungu anapotaka akubariki anasema na wewe. Mimi siongelei mchungaji. Mungu anasemaga na wewe. Na kuna wakati unamkatalia. Unamwambia mimi Filipo. Mungu anakwambia leo si mshahara umetoka, toa fungu la 10. Unamwambia mimi Filipo. Basi namalizia kwa hapa leo. Tusimame. Pigie Yesu makofi mengi kabisa. Simama. Mungu amekupa mavuno, Mungu amekubariki, eh? Haya, amua mwenyewe. Tunaenda kwenye harambee tarehe 31, tarehe 30, amua mwenyewe. Oh, sisi wazee tunatoaga 50,000. Nani kasema? Toa kama ulivyobarikiwa. Kama milioni toa. Kama milioni 5 toa. Tunataka tumalize hiyo kazi hapo. Tumechoka kuisema sema. Kama utoi na unadhani Mungu atakwama, hakwami. Ila niko sure utakwama mwenyewe. Haukwamishwi na mtu, na Mungu. Kwa sababu Mungu ametaka kukubariki na umekataa. Amekupigania na vitu vingi sana. Amekutetea kwenye vitu vingi sana. Haleluya. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, wewe una nguvu za kubariki vichache nilivyo navyo. Sauti ya moyo wangu inanionyesha havitoshi, lakini mkononi mwako mna nguvu ya kuviongeza. Yesu, niondolee roho ya kutokutoa, roho ya kuzuia isivyostahili. Nimekuzuilia hata ahadi nilizoahidi mwenyewe, nimekuzuilia baraka ulizonipa, nimekuzuilia. Naomba unisamehe. Niko tayari kuanza tena kutimiza nadhiri zangu.
Niko tayari kufanya kama nilivyokuahidi katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu, unaujua moyo wangu, unajua vile nilivyo, unajua ulivyonibariki navyo. Ninaomba unirehemu katika jina la Yesu. Funika tu macho yako, weka mkono wako kifuani nikuombee. Wakati Mungu ananipa ujumbe huu, niliona watu wako njia panda, wengine wakiwa kanisani wanatamani kulia msukumo wanaosikia juu ya kusimama na kazi ya Mungu, na wengine wana sauti inayowazuia kwamba usifanye hivi, usifanye hivi, kwa wako kwenye mashindano makubwa, lakini maisha yao yanazidi kuharibika, maisha yao yanazidi kupoteza nuru, maisha yao yanazidi kuvurugikiwa. Na nikaona ni mkakati wa shetani kukuondoa kwenye baraka. Ni mkakati wa shetani kukuondolea baraka ulizokusudiwa na Mungu. Moyo unakufariji tu. Kuna watu hawatoi malimbuko ya vitu wanavyovifanya. Wengine wameanzisha miradi hawatoi malimbuko. Wengine wanafuga hawajawahi toa malimbuko. Wengine kuna vitu, kuna activities watu wanafanya. Wengine wameanza, wamejenga nyumba, wanapangisha, hawatoi malimbuko, mazao ya kwanza ya kile wanachokipata. Lakini ni mpango wa shetani wa kukuvuruga. Nataka nikuombee leo. Kwako unaweza kufikiria ni jambo la kawaida, lakini ile wewe ni mfuasi wa Kristo na haufanyi kama Kristo anavyosema, ina hatari kwako mwenyewe. Inakutenga na baraka, inakuondolea baraka. Karamushandarabasiki. Na ni shetani anapenda usifanye. Wengine wana vitu wanavyovidharau, anaona eti mshahara alionao au kipesa anachokipata ni kidogo. Hamjui tu, hata kama ni house girl mahali una fungu la 10, hata kama ni house boy mahali una kitu cha 10. Wengine wanasema sasa mimi mbona sasa hivi sina uchumi unaeleweka. La hasha, kuna kiwango cha baraka kinachopita mkononi mwako. Baba, katika jina la Yesu, hawa ni watoto wangu, watu ulionipa niseme nao neno la Mungu. Najua iko hukumu juu yangu nisipowaambia yanayowapasa kutenda. Sijui vile watakavyopokea, lakini maombi yangu kila mmoja akusikie Roho Mtakatifu. Ni maombi yangu kila mtu akuelewe Roho Mtakatifu. Ni maombi yangu kila mtu abarikiwe, kila mtu abarikiwe, kila mtu, yeye na uzao wake, yeye na kazi anazofanya. Watu hawa wana vitu mkononi mwao, lakini havitoshi ukikombea na malengo walio nayo. Wengine wanataka kujenga mashule, wengine wanataka kuanzisha maduka ya jumla, wengine wanataka kufanya vitu vikubwa, lakini ukiwaangalia uaminifu walio nao, wengine wanataka kusoma zaidi, wengine wanataka kuinuka katika ajira, kupandishwa madaraja, lakini angalia uaminifu walio nao katika kukutolea, katika kukutumikia, katika kukuabudu, katika kukupa nafasi. Mungu, ninaomba toba kama baba yao, naomba toba kwa ajili yao, naomba toba na wao wenyewe wakinisikia, wako mbele za uso wako. E Bwana, walio tayari kuanza na upya wakumbuke, wabariki, wasaidie. Na wengine wako tayari kufanya toba sahihi ya kuonyesha matendo ya zile baraka ulizowapa. Wengine wamekaa na malimbuko miaka, wengine wamekaa na malimbuko ya mifugo yao, ya mavuno yao, wamekaa na malimbuko ya kazi zao, wamekaa na malimbuko ya vitu ulivyowabariki navyo, na wanahitaji baraka sahihi, wanahitaji mkono wako kwenye vitu walivyo navyo, nao hawauoni. Wanaitisha wahubiri wawaombee, wengine wanaitisha wahubiri hata nje hapa, wanaitisha waombaji mbalimbali na hawaoni matokeo. Wanasahau wameiharifu sheria yako. E Bwana, wakumbuke tena na tena, wakumbuke. Ninawaleta kwako, wabariki katika jina la Yesu Kristo, na watu watasema amen. Ninaomba ukae kwenye uwepo wa Mungu na Mungu akubariki.